Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa mujibu wa ratiba yetu, hatutapata ratiba iliyoko juu ya meza. Kwa hiyo tutafanya Fatiha, mbele tusome ile sala yetu fupi, basi tufanye dua, kisha mheshimiwa atufungulie pale, nenda akapumzike. Sawa jamani? Haya. Tupate Fatiha. Yetu tupate Fatiha kutoka kwa Sheikh Jongo hapa.
النبي مولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك أن تختم لنا بالخير وأن تختم لنا بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Tusome risala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa mgeni wetu Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, waheshimiwa mashehe wa kamati ya ulama na viongozi wa ngazi mbalimbali za Baraza Taifa, Mheshimiwa mama yetu mwenyekiti taifa Shamim Khan, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke. Aidha, tunamkaribisha Mheshimiwa Diwani sambamba na msafara wake wa maafisa na watendaji wa serikali. Waheshimiwa mashehe na viongozi wa ngazi mbalimbali za baraza katika mkoa wa Mwanza, wageni wote waalikwa pamoja na wote mliohudhuria, karibuni sana. Nianze kutoa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kufika katika hafla hii kwa taufiki yake, pia na rehema za amani ya Allah zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake na wote waliomfuata katika haki hadi siku ya mwisho. Shukrani pia kwako mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania kwa juhudi zako kutuunganisha Waislamu wote wa Tanzania na kukubali mwaliko wetu wa kuja kututembelea katika chuo chetu hiki. Na kufungua rasmi na kutia baraka zako na kutuwekea jiwe la msingi. Shukrani zingine kwa Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Hassan Musa Kabeke pamoja na uongozi wote wa baraza mkoa wa Mwanza kwa ushirikiano mzuri waliotupatia na wanaendelea kutupatia hadi sasa na kwa kusahilisha ugeni huu mkubwa kutufikia siku ya leo. Na pia shukrani kwa kamati ya amani mkoa wa Mwanza, kwani wamekuwa nasi bega kwa bega katika kufanikisha shughuli nyingi za chuo hiki. Tunawaomba waendelee hivyo hivyo, wasichoke na Allah awabariki. Mwisho ni shukrani kwenu nyote mlioacha shughuli na majukumu yenu mkaja kujumuika nasi katika furaha ya ugeni huu wa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki kilianzishwa mwaka 2013 kama madrasa ndogo ya mabinti wa Kiislamu baada ya kikundi cha kina mama wapatao 6 kutembelea Waislamu vijijini na kukukuta masaibu mengi yanawakabili mabinti wa Kiislamu yakiwemo maradhi ya zinaa, mimba za utotoni na kushindwa kuendelea kielimu. Tulianza na mabinti 16 katika nyumba ya kupanga, lakini kwa uwezo wa Allah chuo sasa kina idadi ya mabinti wapatao 80. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kutuwezesha kupata eneo letu hili. Pindi majengo yetu yatakapokamilika, tunataraji kulea mabinti 200 kwa wakati mmoja insha Allah. Hawa mabinti hapa chuoni kwa upande wa masomo ya dini wanaanzia ngazi ya itidali mpaka thanawi na wanahifadhi Qur'ani tukufu. Vile vile wanapata mafunzo ya ufundi kama vile ufundi cherehani, kompyuta, mapishi mbalimbali na kujifunza ujasiriamali, kutengeneza sabuni, Kutengeneza batiki na kufuma mazulia, lengo waweze kujikwamua kiuchumi. Binti atakapomaliza masomo yake hapa atakuwa ameweza kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea mabaya aliyokuwa nayo katika jamii aliyotoka, kama ilivyokuwa kauli mbiu yako Mheshimiwa Mufti. Kituo hiki kinasimamiwa na wanawake wakiwemo walimu wa masomo ya dini wanne na walimu wa masomo ya VETA watatu wakisimamiwa na mudira. Hii ni kwa sababu tumejitambua na kuamini kama wanawake tunaweza kwa taufiki ya Allah. Anasema mshairi, hakika mama ni shule, lau ukamwandaa utakuwa umeandaa na kujenga jamii yenye asili nzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki kinaendeshwa kwa nguvu kazi ya michango ya Waislamu kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini pamoja na sadaka zinazotolewa na wazazi, lakini tunachokipata hakikidhi mahitaji yetu. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuiomba hadhara hii iliyojumuika hapa na popote ujumbe utakapofika, watuunge mkono kwa kuchangia tuweze kupata wakfu itakayosaidia gharama za uendeshaji wa chuo hiki ili kuendelea kupata matunda yake matarajiwa yakiwa matunda ya peponi insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa pongezi kwa serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Rais John Pombe Magufuli kwa juhudi zake na uongozi wake wa busara ulioweza kuleta taifa la Tanzania hadhi kubwa katika maendeleo na amani hadi kuwa taifa la kuigwa kati ya mataifa mengine ya kanda na ya Afrika kwa ujumla. Tunamwombea afya njema azidi kutuongoza katika sera ya hapa kazi tu, na sisi sote tuko nyuma yake. Nawe tunakuombea pamoja na safu yako kila la heri na fanaka popote mwendapo, nawe usitusahau katika dua zako, na tunakukaribisha mara nyingine insha Allah. Asanteni nyote kwa usikivu wenu mzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samaha binti Abdallah Mohamed, mudira wa chuo cha Thamaratul Janna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asanteni sana. Muda wetu ni mfupi kutokana na utaratibu wa sura hiyo. Kama kuna kiongozi wa serikali, diwani, naomba asimame tu salamu. Shafiki bado diwani. Haya, kiongozi wa serikali, mtendaji wa kata, shehe wa kata, simama utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shehe wa wilaya, simama utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya hapo, Mufti atatuombea dua, na ikiwa ana neno la kutuambia atatuambia. Na baada ya hapo tutaondoka hapa, tutakwenda pale kuweka jiwe la msingi, na kutoka hapo ataelekea kupumzika. Na naomba radhi ya mama ambao mnasimamia chuo hichi kwamba Mheshimiwa Mufti ameanza safari saa 9 usiku mpaka muda huu hajapumzika. Kwa hiyo tunaona lazima ratiba tupumzike. Lakini naomba niseme moja, Mheshimiwa Mufti, ulipotoa maelekezo ukaiagiza Halmashauri Kuu ya Taifa ianze sasa kuhakikisha inasimamia zoezi la kusajili misikiti, madrasa na taasisi zilizo tayari kuwa chini ya baraza. Sheikh Chizenga alichukua ile akabeba, na kwa furaha kubwa naomba nitamke kwamba taasisi hii ya Mwanza Islamic katika makabrasha ya Sheikh Chizenga ndio taasisi namba 1 nchini Tanzania ambayo imesajiliwa chini ya BAKWATA.
Takbir.
Kwa hiyo hii ni taasisi ya BAKWATA, sisi ndio tunaisimamia na tumeanza kuambia hata wakutuletea kile wanachofundisha fahamu vizuri na kila kitu wamekuwa wakifanya hivyo, na kwa mujibu wa katiba katika madhumuni ya kuanzishwa baraza kipengele cha 19 Tumeeleza wazi kwamba kila mwaka tunatakiwa sisi kufuatilia mambo yao kama bwana, kile wanachokifanya, mapato, matumizi, tumewaelekeza sasa waanze kufanya hivyo, kwa sababu hii ndio taasisi ya kwanza katika mkoa wetu imepata usajili kutoka pale kwenye Kurugenzi ya Dawa na Tablighi ambayo inasimamiwa na Sheikh Hassan Said Chilenga, katibu baraza la Ulama. Kwa hiyo ni furaha yetu Mheshimiwa Mufti wetu kufika kwenye kituo chako, kufika mahala pako, kufika hapa nyumbani kwako, mahala ambapo ni fahari yako. Hapa ni mahala pako Mheshimiwa Mufti, na wakati wote, na hii tunatoa wito kwa taasisi zingine, usajili wa taasisi kwa sasa ni mgumu. Ikiwa nyinyi Waislamu mnacho chombo chenu kinachoitwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, mna haja gani ya kuhangaika miaka 3 mpaka 5 mnatafuta usajili? Kwa nini msije mkajisajili Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ili muwe chini ya kivuli cha baraza lenu tukufu ambalo hata leo hamjajisajili linawatumikia? Unaonaje sasa ukijisajili rasmi itakutumikia kwa kiwango gani? Kwa hawa Mwanza Islamic waliitikia wito na wametekeleza. Na kwa nafasi hii nimshukuru sana Katibu Mkuu Bwana Nuru Jabir Mduma ambaye kusema kweli Mheshimiwa Mufti ameshika spidi ambayo unaitaka wewe. Yote haya ameyatekeleza kwa ajili yako. Kwa niseme tu kwamba tunashukuru sana kwa kukubali kuja hapa na umejionea wanafunzi ndani, umesikia wanachokifanya hapa, umesikia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mufti. Baada ya kusema haya, kwa heshima na taadhima, sasa nikuombe ima kutuombea dua ama kusema lolote.